Nadhani nitamtuma Joshua akuletee pizza kama ulivyohitaji. Maana pizza ni vitu vyako. Ah, mama. Yaani kumbe mamangu wewe ni mchawi. Na kila siku kutuhamasisha kila Jumapili twende kanisani, kumbe wewe ni mchawi.
Hapana mwanangu. Nisamee tu mwanangu, nimepitiwa tu mwanangu. Ilikuwa idhaa yangu mimi kufanya hivyo mwanangu.
Yaani kumbe mimi ninapambana maisha yawe mazuri, maisha yanyooke yaende mbele, nisaidie na ndugu jamaa na marafiki pamoja na ndugu zako ambao umetoka nao tumbo moja, ambao mimi naita mama mdogo, mama mkubwa, mjomba, shangazi. Wewe unakuja kuroga. Yaani tena unakuja kuniwangia hadi mimi mwanao. Sasa nisikilize vizuri. Sitaki bwaswanu butaga butamoma bugari butilia manji, umeshanichafua roho. Kuanzia leo sikutaki hapa kwangu, na wewe sio mama yangu. Bora niishi bila mama.
Usiseme hivyo mwanangu, usiseme hivyo, nipe nafasi tena, sitorudia tena kufanya hili jambo.
Nimeshakwambia wewe sio mama yangu, kamchukulia mabegi yake. Nini?
Hebu tumia busara kwanza.
Busara gani unaoisemea wewe? Kwa mchawi unatumia busara?
Hapana mume wangu. Sawa, hata kama ni mchawi ila ni mama yako. Punguza ukali wa maneno. Usimkane mama yako. Hata kama ukimkana leo, ila ataendelea kuwa mama yako. Ya kupasa wewe ni kukaa naye na kuongea naye maneno mazuri. Kumwambia aache hicho anachokifanya, kwa maana hakina faida yoyote kwake wala kwako. Yanazidi tu kukudidimiza. Ikiwezekana mpeleke hata kanisani akatubu, lakini sio kumdhalilisha na kumuita mchawi. Haya, hapa sisi tumeshuhudia sisi wawili. Hiyo sauti inayotoka, ukitoka majirani unadhania ataogopa mamako au tutaogopa wote? Nikushauri tu kitu kimoja. Hivi sasa hivi tumchukue tumpeleke kanisani akaombewe. Bado tuna nafasi. Ukimwangalia kwenye sura yake anajutia, na Mungu yupo kwa ajili ya kusahihisha makosa, sio kuhukumu.
Nakupenda wife.
Nakupenda pia.
Kamnyanyue mchawi akaombewe.
Asante.
Joshua. Duniani wote tumeumbwa kukosea. Binadamu mwenzio akikosea usimhukumu. Kama una nafasi ya kumsaidia kimawazo au kwa vitendo, msaidie. Nitachelewa kazini, naenda kanisani kwanza. Haya.